Kutokana na kuwepo kwa baadhi ya mila na desturi zinazoendelea kuwa chanzo cha ukatili kwenye jamii, Wizara ya Afya imeanza mkakati wa kubaini mila na desturi zenye madhara na kuziondoa kwa kushirikiana na jamii. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya jamii katika Wizara ya Afya, Juma Samuel, akiwa mkoani Shinyanga, huku nao viongozi mbalimbali wakibainisha kuwa ni wakati wa kuzipinga mila na desturi zenye kuleta madhara.
Ili tuweze kukaa pamoja na kujadiliana, tuanze kuhoji baadhi ya mila na desturi zetu, tuzioji kwenye vijiwe sema. Bodaboda wakikaa waweze waanze kuzioji, kwa sababu anasema mila ni taratibu, ni kanuni, ni sheria, lakini hazijaandikwa popote, lakini zinaathiri utendaji wetu wa kila siku.
Kwa ilivyokazania kuwezesha watoto, kama ingesimama kwa kukazania msimamo huo huo kupinga haya maswala ambayo yanaendelea kukandamiza watoto, natumaini tungeendelea kushika huko namba moja.
Tuanze kuangalia mila zetu na desturi zetu. Je, ni zipi ambazo tunaweza tukaziendeleza na ni zipi ambazo hazifai, kwa kuwa ni wenyeji tunazifahamu, tuzipigie kelele zitokomee katika jamii yetu.
Si umeamini hilo? Fanya, lakini usifanye samba kwa ajili ya mtoto avutiwe au kuwavutia wavulana kumuoa. Hapo ndipo tunapoingia kwenye swala la mila mbaya.
Kwa hilo lazima tuongee wanawake, na lazima tulikazie kwamba hata kama Shikome itarudi na Luganga litarudi, basi na sisi tuhusishwe moja kwa moja kwenye maamuzi.